Mheshimiwa Christopher Olesendeka, taarifa.
Mwenyekiti, ninapenda tu kutoa taarifa kwa Mheshimiwa Waziri ambaye namheshimu sana na yeye anajua. Tunazungumza habari ya usalama wa nchi. Usalama wa nchi hauwezi kuwepo kama hakuna uwiano wa ajira katika ofisi za umma kwa sura nzima ya nchi. Sababu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuweka utaratibu wa kuwa na passmark ya mkoa mmoja ukatofautiana na mkoa mwingine wakati wake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kila mkoa nchi hii unapata fursa ya kwenda sekondari na hatimaye vyuo na vyuo vikuu, ili ofisi za umma ziwe na sura ya nchi nzima. Hali ilivyo sasa, na mimi nataka niwaambie, hali ilivyo sasa ni mbaya. Na mimi Mheshimiwa Waziri naweza kushuhudia baadhi ya mikoa niliyofanya utafiti, ajira zingine zilizokuja zilikuwa zinakuja kwenye eneo za kutoka sehemu moja ya nchi, na sasa sura iliyo mbaya zaidi ni kwamba vyombo vya ulinzi na usalama wanavyokwenda kuchukua baadhi ya watu, wanachukua watu kwa kutokana waliokuwa police line, waliokuwa wanafanya kazi polisi wanachukua watoto wao kule kule, waliokuwa jeshini wanachukua watu wao kule kule, wengine wenye nafasi serikalini wanachukua watu. Na mkitaka kapitieni orodha ya watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, makatibu tarafa walioajiriwa katika miaka hii mitatu minne mitano, mtakuta hakuna sura ya nchi, kuna ukabila, kuna ueneo, kuna upendeleo. Nalisema hili mbele ya bunge lako tukufu, mkitaka nitakuja kuthibitisha.
Asante, asante mheshimiwa, toa taarifa sasa. Mheshimiwa Waziri, unapokea taarifa?